Ndugu wa Tanzania wenzangu, assalamu alaikum. Sifa apewe Mungu. Ni furaha iliyoje na faraja kubwa. Juzi nimemsikia mama akisema hili sakata la mauaji ya kifo cha Ali Kibao, ameongea na umma na ametangaza ameunda tume ya kufanya uchunguzi ambapo itatoa majibu. Ni raha, ni furaha kuwa na kiongozi msikivu anayesikia maneno ya wananchi na ya wapinzani wenzake. Amesema anaunda tume itatupa majibu. Ni faraja, ni hatua mojawapo tayari ya maendeleo mbele, kwa sababu yeye ana uwezo wa kukataa au kukaa kimya. Leo tena nimemsikia Freeman Mbowe akiendeleza dhamira yake ya kufanya maandamano, lakini bado amesema mazungumzo yapo. Hatua nyingine bora hiyo, kiongozi makini kabisa. Kumbe mazungumzo yanawezekana, basi tufanye mazungumzo, tusubiri ripoti ya mama itoke. Kwa hiyo naomba ndugu zangu Chadema, Bwana Freeman Mbowe ndugu yangu na utawala wako makini, hebu tusimamishe maandamano, tusubiri tume ya mama itasemaje. Na katika mambo ya utawala, Mwenyezi Mungu alisema kwamba mtu mwenye subira ni shujaa kupita maelezo, kwa sababu subira yake itazaa matunda. Nikupeni mfano mmoja wa Mtanzania ambaye nimemwona kwamba alikuwa na subira na subira yake ilizaa matunda. Ni Rais mstaafu Bwana Jakaya Kikwete. Mwaka 90 pale Chimwanga Dodoma, wakati wana CCM wanagombea urais, aliingia fainali na ukumbi mzima kabisa, unaona kabisa bashasha la ukumbi mzima lilikuwa linamtaka yeye. Kura zikapigwa, kuna protocol ilivunjwa pale, oh, sare yeye na Mkapa, marehemu Mkapa, irudiwe, Mkapa kashinda. Kwa kabisa watu wamenong'ona kabisa, watu wamenong'ona kabisa, wamekasirika na nini. Of course kaumafia kalitembea pale. Mwenyekiti wa CCM wakati Mwalimu Nyerere marehemu, Mungu amrehemu, baba yule aliona Jakaya bado bwana mdogo, bado kidogo, bado kijana bado wa kuongoza nchi, apewe muda kidogo tena akomae. Sawa? Na Jakaya Mungu akamshushia neno pale, baraka pale pale. Jakaya akanyanyuka akaenda akamkumbatia Benjamin Mkapa, akashika maiki akasema, jamani, tulikuwa tuna kambi za upinzani ndani ya CCM na kambi zimevunjwa rasmi kuanzia leo. Kambi zote zote zihamie kumpa nguvu Mheshimiwa Benjamin Mkapa aweze kuwa rais kupeperusha bendera ya CCM. Akatangaza rasmi, wakakumbatiana, yakaisha. Alivuta subra. Tumeona viongozi wengi tu wakubwa hapa, kanyima uongozi kidogo, ho, kamia chama hiki, anapeleka matusi huku huku, naye amekosa, anarudi tena kule kule tena, anaponda huku. Akija alisubiri 10 years, akijiandaa kuwa rais, na alivyoingia aliingia na kitu kimoja amazing ambacho mimi sijawahi kukiona katika utawala wote hapa duniani. Alivyoingia akasema, akaanzisha kitu kinaitwa semina elekezi, kuanzia mawaziri wake, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, Gurudoto, semina elekezi, watu wanapikwa kujiandaa kutawala. Lakini baadaye unawaamini watu, alafu watu wanafanya mambo kinyume na wewe. Lakini alionyesha njia nzuri na utawala wake ulikuwa na vizuri. Uvumilivu. Freeman Mbowe, wewe ni mvumilivu sana na timu yako. Kuna kachumbari pale kwenye CCM, kwenye Chadema pale kachumbari inaitwa Sugu.
Maana ameonyesha wengine ni masugu kweli, na mtu anaitwa Sugu pale. So kwa Chadema toka mwanzo kwa anajiita mwenye Sugu. Kwa hiyo ameingia kama kachumbari pale. Na ujue Freeman na timu yako ya Chadema, Lissu, Mnyika na wengineo, sawa bwana, nyinyi ndio majembe, nyinyi ndio mmeheshimisha upinzani katika nchi yetu. Nyinyi ndio mmerekebisha serikali kwa namna moja au nyingine. Tuendelee na hiyo subira, kwa sababu nakumbuka ushawahi kusema huko nyuma kwamba hata sisi tusipokuwa marais wa nchi, tusipoongoza nchi, lakini tunataka mambo yetu tunayozungumza kwa serikali yatekelezeke. Serikali iko madarakani ifanye mambo mazuri na sisi turidhie na wananchi waridhie. Hicho ni kitu cha msingi. Kwa hukuonyesha kama tamaa lazima mwende Ikulu. Hapana. Mnataka kwamba serikali ijirekebishe, iweze kuweka mambo yakae vizuri. Unajua serikali ikisha centralize kila kitu imekaa vizuri. Hata babako akiwa rais, una mpango naye wa nini? Mfumo wa biashara umekaa vizuri, mfumo wa ajira umekaa vizuri, mfumo wa mambo mbalimbali, utalii umekaa vizuri. Unaona biashara, mtoto wa rais una biashara yako au una ajira yako, mambo ya ajira yamekaa vizuri. Wewe babako wa nini? Ni baba tu, shikamoo baba, kwisha. Unaendelea kazi zako, unafanya mambo yako, unatengeza familia yako. Si hata baba anaweza kukuita baba, si bwana, niko busy bwana na mambo yangu nisizengue kidogo. Sio bwana, ni mtoto wa rais. Lakini kwa serikali ambayo haina centralization ya vitu vyake, ndio watoto wanakuwa sasa wanakuwa na ukaribu na familia na kuendesha mambo ambapo yanawakera wananchi. Kwa hiyo Freeman ulisema kwamba hata sio lazima mwe viongozi wa nchi, lakini mnataka serikali ifanyie kazi mambo yenu ili iwe tija kwa wananchi. Unaona jamaa mmoja ametoka Chadema juzi hapa, aenda kule aanza kuongea mbovu huku. Alafu cha kushangaza yule anasema mimi unajua mimi hapa kama mwanachama wa Chadema, huko amevaa nguo za CCM. Anaongea mambo ya CCM alafu anasema mimi mwanachama wa Chadema. Ina maana kwamba ameondoka bado mzuka wa Chadema anatembea nao. Hawa sasa watu hao ndo wa kuangalia sana. Sawa, lakini Bwana Freeman, hebu tumwachie mama tuone atakuja na nini. Naomba niwape mfano mmoja mzuri sana ulitokea hapa Afrika Mashariki mwaka 1990. Alikuweko waziri mmoja wa Kenya maarufu sana anaitwa Robert Ouko. Alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Alikuwa kiongozi mwadilifu, mchapakazi. Alikuwa tajiri. Unajua Kenya wanaruhusiwa viongozi kuwa na mali ili wasiwe na matamaa tamaa. Na alikuwa na biashara zake, ana mashamba yake, lakini alikuwa mwadilifu kwenye serikali. Kwenye serikali ile ya Moi alikuwa mtu mmoja anaitwa Nicholas Biwott. Ile namba chafu. Wakati huo alikuwa ni waziri wa kilimo. Lakini waziri wa kilimo tu yuko pale, lakini yeye ndo alikuwa na ushawishi mkubwa kwa rais. Mpaka mawaziri walikuwa wanamuogopa. Ukiitwa na Biwott ofisini kwake, hata kama ni waziri wa nyumba au waziri si wa biashara, watetemeka. Jamaa alikuwa kiboko, mafia, alikuwa ndo right hand man wa Moi. Sasa watu kama wale wakipataga upenyo huwa wanafanya mambo mengine kwa ubaya wao, kwa maslahi yao. Sasa wanasema huko alikuwa anabishana sana, hawaelewani na Biwott. Wanasema kuna wakati walienda Marekani ziara, msafara mzima wa rais na watu wake. Katika mikutano ile na wenzao wa Marekani, wanasema huko alilaumu serikali yake hadharani kwenye kikao. Maybe it's not good protocol, sawa. Delegation yote Biwott akaitengeneza ya kumchukia huko. Walirudi airport Kenya, Nairobi, huko hakuwa na gari ya kumchukua. Yaani ikaanza kuonekana sasa ubaguzi unafanyika. Akachukua gari yake binafsi akaenda zake. Hakupita muda mrefu akaokotwa ameuawa. Pressure zikawa kubwa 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 Kenya mpaka nje. Moi akasema isiwe tabu. Moi mwenyewe akaomba Scotland Yard waje. Wakaja. Akaongozwa na kachero mmoja huko Uingereza anaitwa John Troon. Wakaendesha upelelezi wao. Wakamkabidhi waziri wa mambo ya ndani, kwa Mr. Ezekiel. Alafu wakamkabidhi na rais. Watu wakasubiri matokeo ya uchunguzi kwa vipi. Dodoso dodoso unajua hazikosi.
Ndani ya serikali kuna watu wenyewe hawapendi mambo yanayofanya serikali. Tumeona wakati wa ukombozi wa Afrika Kusini tuliwashinda vipi Wareno kutoka Msumbiji au makaburu mpaka kasalimu amri kuleta demokrasia, kwa sababu hata ndani ya makaburu walikuwa nao hawapendi mambo wanaofanya binadamu wenzao. Kwa hiyo Mungu ni fundi sana. Kwa hiyo hata pale kwa serikali ya Moi zile habari zilivuja, kwa sababu yote ametajwa sana, Biwott ametajwa, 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 ametajwa. Sasa Moi atafanyaje hapo? Sasa nasema Chadema na Watanzania tujipange kwa majibu ya mama. Unajua kuna mahali nimesema sheria inakaa pembeni, katiba inakaa pembeni, kanuni zinakaa pembeni, inatumika hekima na busara na maombi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio alichofanya mzee Moi. Na si ajabu hata kuuawa kwa huko Moi alikuwa hajui ni ule mafioso ule Biwott, maana alikuwa ni nyoka hatari ule. Basi Moi akasema sasa nitafanyaje hapa? Basi akatoa, jamani, kweli tutafanyia kazi ya ndani, mambo tuliyapokea, tutafanyia kazi, tutafanyia kazi, tutawadabisha watu na nini hivi na hivi, sijui ilikuwa na magani, watu wakapoa, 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 yakaisha. Kwa sababu ungesema ni fulani hivi na hivi na hivi, unaweza ukawasha moto ambao hauzimiki. Lakini Mungu ana mamlaka ya kuadhibu hawa watu. Biwott alikaa mwaka 2017 akafa tu ugonjwa wa ghafla. Unajua ugonjwa wa ghafla mbaya sana. Unakula bata huko katikati ya bata, ndio zimekubali kabisa, ta ta ta, unadondoka. Siku tatu nne akaondoka. Akabaki tu na machungu yake, biashara zake hazina mrithi, hajaacha lolote, hajafanya chochote, mambo akavuruga vurugika kibao. Mambo ya Mungu hayo. Kwa hiyo tujiandae kupokea ripoti ya mama iliyojaa, itakayojaa busara na hekima. Sijui Mungu atamfunulia vipi, lakini namuomba mama atumie hekima na busara kutoa majibu yasije kaleta chuki. Watanzania hatujali nani atakayekuwa rais wa nchi yetu, hatujali atoke CCM, atoke Chadema, atoke CCM Mageuzi, atoke wapi, awe mgombea binafsi. Tunataka rais atakayetupa mkate na siagi, uhuru na amani na ulinzi wa watu na mali zao. Tuwe huru, tujenge ustaarabu, tuondokane na umaskini kwenye nchi yetu hii iliyojaa asali na maziwa, tuyafaidi. Tanzania sio nchi ya kumwaga damu, ni nchi ya amani. Kashashi ndogo ndogo zipo, lakini hapo nyuma tumesikia, tumeona bloodshed za ajabu. Mama ameingia madarakani kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi ataenda kugombea rasmi, akichaguliwa na chama chake ataenda kugombea, atapigwa kura za ridhaa ya wananchi. Hatujui matokeo yatakuwa vipi, lakini naamini kwa experience yake alionayo, ikitokea akachaguliwa na chama chake na akashinda urais, naamini sasa atatengeneza system nzuri kabisa. Si ajabu hata akaunda serikali ya mseto. Jamani, Chadema wameteseka, Watanzania wamepigania sana haki ya Watanzania, wameumia mno. Yaani basi tu basi, nafikia watu wawe na roho za kibinadamu, sema inatosha. Na mama atalimaliza hili kwa hekima na busara. Hebu naombeni wape kidogo nukuu ya Biblia na Qur'an tukufu, maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kuhusiana na subra. Katika Qur'an tukufu sura Al-Imran ambako ni sura ya 3 mstari wa 200 inasema, enyi mlioamini katika Mungu, vumilieni, shindana kwa subira na kuweni macho na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kufaulu.
Kuweni na subira, kuweni macho na mcheni Mungu ili mpate kufaulu. Kuweni macho, chungeni kile mnachokiamini na vuteni subira. Katika Korani tukufu tena sura Sad ambayo ni 38 mstari wa 26, anaambiwa, ewe Daudi, hakika tumekufanya kuwa khalifa wa nchi, basi hukumu baina ya watu wako kwa haki, wala usifuate matamanio yatakayokupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hayo. Daudi, tumekupa nchi Israeli yote uitawale, itawale kwa haki, usiwe kwenye matamanio ambayo yatakupoteza katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Na katika Biblia Takatifu kitabu cha Waebrania, Waebrania ni wale Wayahudi ambao walimkiri Kristo. Alivyokuja Kristo wakamkiri pamoja na Agano la Kale, lakini wakamkiri Kristo, wakasambaza mahubiri ya Kristo kwamba wameyapokea ndo yanawaongoza. Kwa hiyo Mtume Paulo aliwaandikia Waebrania barua, na barua hii katika Waebrania 6 mstari wa 13 mpaka wa 14 inasema, uhakika wa ahadi ya Mungu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi ni kwa sababu alikuwa hana mkubwa mwingine kuliko yeye mwenyewe wa kumpa, na aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu ni kukubariki na nitakubariki, na kukuongezea nitakuongezea. Na hivyo kwa kuvumilia Ibrahim akaipata ile ahadi, ahadi ya kuwa baba wa kimataifa, ahadi ya kuwa kipenzi cha Mungu akija kutokea katika utawala wa katika maagano ya vitabu vya kale. Ibrahim alikuwa baba wa imani, alijaribiwa vitu vingi sana Mwenyezi Mungu, lakini alimwamini Mungu kwa kila kitu. Basi ndugu zangu, kwa hayo machache, ndugu yangu Freeman Mbowe, nakuomba sana, nakuomba sana, ongea na wenzio tusimamishe maandamano haya. Nimeona kwa mitaani tayari kuna mapolisi wanatambaa na magari. Ni gharama kubwa, yaani serikali kujiandaa kwa hilo ni gharama kubwa. Tunazidi kupoteza hazina yetu kwenye kapu letu la hazina, kwenye mambo mengine kama haya, wengine watafaidi bila sababu, matumizi yatakuwa makubwa, alafu tunakosa huduma za jamii na mambo mengine. Tuyaache hayo, tuende kwenye meza ya maridhiano na mama yetu, na tuwe tayari kupokea majibu mazuri yenye hekima na busara kwa mama, ili tusiendeleze tena kumwaga damu. Damu ya Ali Kibao iwe ya mwisho kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, napenda pia nijitambulishe rasmi kwenu. Mimi na mahubiri yangu nayatoa kila Jumapili katika kipindi cha YouTube Universal Media. Natoa mahubiri kufuatana na maandiko ya Biblia, kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, mstari kwa mstari. Na Jumapili hii tunaendelea, tuko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 23, tunamzungumzia Ibrahim baba wa imani. Kwa hiyo nawakaribisha kwenye kipindi hicho kila Jumapili muweze kusikiliza mahubiri mazuri, kwa sababu lazima tujue tunakotoka, lazima tumjue Mungu ili tumkubali na kumpokea. Inshallah Mwenyezi Mungu atatenda. Wabillahi wa tawfiki. Amen.